Ndivyo ambavyo kikosi cha Simba Sports Club kimerejea hapa nchini Tanzania kikitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, mara baada ya mchezo wao dhidi ya Constantine ambao ulipigwa kule nchini Algeria, mchezo ambao ulikamilika kwa Simba kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Mara baada ya kurejea hapa nchini Tanzania, na hivi ndivyo wachezaji mbalimbali wa Simba ambavyo wanashuka pamoja na viongozi wao wakitoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam.
Shona mtu anazuga anaongea na simu ujue. Not reachable. Ah, don't see.
Na mara baada ya kushuka hapa, moja kati ya watu ambao wamezungumza ni Mohamed Hussein Shabalala. Yeye anazungumza namna ambavyo mchezo ulikuwa, safari ilivyokuwa na tathmini yake kwa ujumla.
Kikubwa tunashukuru kwamba tumemaliza mchezo ule na focus yetu sasa hivi ni kwenye mchezo wa nyumbani. Yeah.
Kuna namna ambavyo mmeweza kuvunjika moyo baada ya kuweza kupoteza alama tatu za ugenini.
Hatujawahi kuvunjika moyo hata siku moja, na tumepoteza. Nafikiri kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa hivi nguvu zetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani.
Pengine labda kocha pamoja na benchi la ufundi wameweza kujaribu kukaa na nyinyi kwa muda mchache kuweza kuandaa kisaikolojia kuelekea katika michezo ambayo inafuata.
Kikubwa kama walimu, kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri tutaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunavirekebisha na tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kapteni, hongera sana kwanza kwa kufunga goli.
Asante.
Bana, watu wengi wanazungumza sana ile goli. Goli limekuwa zuri sana. Kwa kweli ulikuwa moment gani? Yani ilikuwaje mpaka unaenda kufunga ile goli?
Goli zuri na nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tuna focus katika mchezo unaofuata. Mengine yashapita.
Mchezo mlianza vizuri kwa kuongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti kwenye dakika mbili tu, 3 mpaka 5 za kipindi cha kwa dakika za mwanzo wa kipindi cha pili. Changamoto mlipitia nini kwenye zile dakika?
Yani zilikuwa ni dakika ngumu sana. Ukiangalia tumepoteza katika dakika 5 tu na mechi ndio imeweza kuishia pale. Na ukiangalia magoli yetu tumeweza kujifunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi na walimu wetu na kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo tumeyafanya katika dakika zile chache hayawezi kujirudia na tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata nyumbani.
Je, mfumo wa mwalimu umeathiri vipi wachezaji katika pitch?
Mfumo haujatuathiri. Kikubwa tumefuata maelekezo ambayo walimu wametuelekeza na naamini tuliyafanya vizuri, japokuwa tu ni mistake ndogo ambazo zilifanya tuweze kupoteza game.
Mohamed, pengine labda hali ya hewa, mazingira na ugeni pia unaweza kuwa ni moja ya sababu yenyewe kuweza kupoteza mchezo.
Sio sababu, japokuwa hali ya hewa kidogo ilikuwa ya ubaridi, lakini tumeshacheza katika mazingira kama yale. Kikubwa tu mimi naamini tulicheza vizuri, japokuwa tuliweza kupoteza ule mchezo, lakini kama walimu nafikiri wameweza kuona makosa ambayo yamefanyika na naamini tukifanya kazi tutafanya vizuri katika mchezo.
Kapteni, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu.
Kikubwa sasa tumerejea nyumbani na naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kuja kutusupport na tunafanya vizuri.
Kila la heri.
Captain, mnakwenda kukutana na timu ambayo haina alama katika kundi lenu, imetoka kupoteza pia kule nchini Angola. Pengine hii inaweza ikaongeza ugumu kuelekea katika mchezo wenu huu, kucheza na mtu ambaye hana pointi hata moja.
Kikubwa ni mpaka yupo katika group stage, naamini ni timu nzuri. Kwa kupoteza katika michezo yake iliyopita haimaanishi kwamba sio timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tunahakikisha kwamba na sisi tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunavuna alama kwake.
Ni wewe kama kiongozi wa wachezaji sasa, ukiwa na wachezaji yani nje na benchi la ufundi, unazungumza nini na wenzako?
Kikubwa kwamba tuna mazungumzo yetu ni kwamba mchezo ambao umepita umepita. Sasa hivi tunarejea nyumbani Na sisi tutakuwa katika uwanja wetu wa nyumbani kuhakikisha kwamba lazima sisi uwanja wa nyumbani tuweze kutumia vizuri, tuweze kuvuna alama tatu.
Mashabiki wana imani kubwa na nyie kwa kauli mbiu yenu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Zungumza nao sasa, unawaahidi nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba wanaanza pia kuhamasishana kwenda kujaza uwanja siku hiyo.
Ya kikubwa tarehe 15 tuna mechi muhimu sana na mechi ambayo itatuweka katika nafasi nzuri, na naamini watajitokeza kwa wingi, na hiyo imekuwa ni kawaida ya wanasimba na wapenda michezo wote kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya wachezaji, niwaombe mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club waweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 15 kuja kutusupport vijana hao na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaondoka.
Things looks like hard. What was the difference?
Yeah, I think first of all was a very good performance by our players. If you take away the first 5 minutes of the second half, if you take that away, the 5 minutes of the first 5 minutes of the second half, then I think we had a very stable performance. Yes, we need to correct those. It was just two errors that gave us the goals against, and that changed completely the result. But other than that, a good effort, a good performance by the players, despite very difficult conditions. Yes, very disappointed not to get the result. Very disappointed not to, for the good performance, you at least need a point out of this game. But we come away with nothing. But the good thing is we have a big game on Sunday when we can correct the group standings with a good victory against Sfaxien.
Coach, there was a lot of mistakes in the defensing area that caused to concede two goals. What was the problems in fact?
Yeah, it was the two mistakes. One was a set piece, and the other, you can call it a set piece because it was a dead ball situation. They put the ball down and suddenly they kick it into the box, and a deflection. Two own goals. But of course, we learned from it. These CAF games can be very harsh, can be the smallest details that can allow you to concede. But besides that, like I said, take away the 5 minutes of the second half. I think we had a good performance and we've got to learn from it. We've got to grow that you cannot make such mistakes. But I'm very confident in the players to be able to turn it around. And in a situation like that, you can easily get a result. So that gives me confidence in the players that we can do it. But we've got to correct the small details.
In the first half, it was very perfect, high concentration, high intensity. But in the second half, it looks like you start down. What was the difference between the second half and the first? I mean, the first half and the second half?
Yeah, I think the second half was good as well after the 5 minutes. And then, of course, we were chasing the game. I think we lost Hamza again through an injury. But after that, we brought in some players. And then we were on the ascendancy. We were trying to score, trying to score, trying to get the equalizer, but it was not to be. But like I said, we learn from it, we'll grow, we'll become better.
It is the third match now. You opted to start with I mean, Deborah Fernandez in the bench. Tactically, what are you trying to tell us?
Yeah, no, fantastic performance again by Okejepha and Fabrice. I think they have a good understanding, a good partnership. But like I said, it's competition. Deborah came in and he did very well. We played him in a more unfamiliar role, more as a number 10. And he's flexible like that. He can play in different positions and he'll definitely give us a lot going forward.
After the loss yesterday, now you are going to focus for the faction. What is your target now?
3 points. 3 points, good performance. Let's fill up Benjamin Mkapa. Let's get behind the team. I know the last match we played, it was a day of voting, but I expect our fans to be there in full force on Sunday.
The last thing, do you think that it's still will be easy to chasing for the quarterfinal?
Yes, the group is still wide open. We still have to fight for top spot because that is what we're fighting for. Qualifying is number one, but if we can qualify being top spot, we'll give you a more favorable quarterfinal draw.
Thank you, FADLU.
Thank you so much.
Nikukumbushe, hii ni Toka Zamani TV. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate updates mbalimbali kutoka kwetu. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.